Wala kuletea information yenye kunapita ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Porte-parole wa FARDC Major General Sylvain Ekenge anaakize M23 kwa kuua batu bila sababu. Anapréciser mauaji mingi imepita ku communauté ya Bahutu, maana yake population Hutu iko massacrée vibaya sana kwa hizi miezi 2 zenye zinapita. Fata nini video ya Sylvain Ekenge usikie vitu wenyewe anasema.
Les forces armées de la République démocratique du Congo prennent à témoin la communauté nationale et internationale sur l'attitude belliciste de l'AFC M23 et de multiples attaques perpétrées par cette coalition contre leurs positions au Nord Kivu et au Sud Kivu. À ces attaques quasi quotidiennes s'ajoutent des massacres ciblés des populations civiles congolaises sans défense, en majorité Hutu au Nord Kivu. Les forces armées de la République démocratique du Congo dénoncent cette violation intentionnelle et manifeste de l'accord de paix de Washington et de la déclaration des principes de Doha, ainsi que les propos dilatoires distillés dans les médias et les réseaux sociaux pour justifier cette attitude. Tout en restant respectueuse des engagements pris par le gouvernement de la République dans le cadre des processus de Washington et de Doha pour le retour d'une paix durable dans la partie orientale de notre pays, les forces armées de la République démocratique du Congo se réservent le droit de répondre de manière appropriée à toutes les provocations de cette coalition habituée à violer les accords et la parole donnée.
Nasikia venye Sylvain Ekenge anasema donc M23 kuna ua Bahutu kimakusudi kabisa, maana yake kuna ua population sans défense, maana yake mtu hana mpanga, hana shoka, hana kisu, banaua tu juu ni Muhutu. Province ya Ituri mu territoire ya Djugu, Deko ina attaquer bashofere magari zeziko natoka Bunia zinaenda Mahagi na kuua Musomalia mumoya ambaye alikuwa shofere wa hizi magari kubwa, na hii imepita mwingine nye banaita Picho mu secteur ya Walendu Chati, njo Codeco imeattaquer magari na kufanya pillage na kuua shofere moya Msomalia. Angalia video gisi vitu vilikuwa.
Mimi
Mwenye mtu gari iko nani?
Mara
Boss, nana hivi.
Myewi niko nani? Nani Dakau?
Edekawe.
Dakau.
Kawe ni edekawe.
Ona hiyo biology.
Dakau, Dakau.
Dekawe.
Bwana mketu ndio igoro. Me hawa bila mketu nyangule basi
Ona Dakau.
Nini mkuje huko? Nini mkuje huko? Mkuje huko wenye vijana mkuje huko.
Kenya haingii
Jina yake nani? Mwenye mtu gari? Jina ya mtu mwenye gari.
Ona ya hiyo lori.
Bosi, bosi mwenye gari. Haujui jina lake.
Baba
Patambola gabo kabanyama.
Na.
Malebo mema boleka.
nyangule tuiye weke pale.
Atuka bo busa na koto te.
Bone mususe.
Botia maboko. Nani masa sa cha bango ba
Oria pita huku.
Obanga te botia maboko.
Ona kwa nini?
Bo simbre nando na biso toza ba Congolais.
Wacha ango weka picture.
Biso
Pita pita huko.
Pole pole bosala maleme maleme ya ngai talaka. Ya pe azata mosusu mettre bango apesa ba petit ne ordre.
Toza motema to membe tokende.
Bango soki bokipe bango bazalaka motema mawa te.
Masa coince gari kule, naomba watu wengine wanapita kuiko.
Wengine wafungule mlango kule.
Nde awa balingi bakitisa sikoyo corps po tokanga yango tokende nango na jeep.
Hata hivi mulate basi.
Problème toza nango moke yango.
Tambale hapa.
Ala mumulete kule mwingie tu kule,
Kawambale
Ba chauffeur azali Kenya.
msiogope, mchafue kule. Ala mkesi
Ya kursi kama sasa. Siada kusoka mtu siada.
Msaada hayo, msaada mama.
Wapi gari yake gari kidogo?
Gari kidogo tuko huko.
Tafuta gari tubebe tufike kule fasi ya
Hapo.
Iko mbali sana.
gari.
Gari kidogo
Sawa.
Tunafunga tunafika gari ya polisi.
nilitafuta wote tafuta.
Gari ya polisi tunafikisha.
Mpaka kwa boda.
Mpaka boda. Mpaka boda.
Sikia, hiyo gari ndogo ama kunywa diesel ama kunywa suba. Ala, pia kwa sebo.
Eh? Kukunywa nini?
Pia naye.
Mafuta yako
Mafuta. Mafuta gari.
Mafuta sio Si ni hii tu.
Na ni hiyo tu.
Tunatoa hii, hakuna shida.
Sikia tena huku
Ako ngoja kwanza.
Hata wadereva walio kama walikana wanatoa kitu ndogo ndogo.
Sikia. Hiyo nini hiyo gari ndogo amekunywa diesel ama amekunywa suba?
Eh. Amekunywa nini? Hiyo mafuta hiyo gari anatembea naye.
Hapa.
Diesel. Hiyo gari.
Tupange hapa.
Eh.
Anyaka pale.
Nde corps yango ezokita.
Ndio wa musiba ya lobi.
Chauffeur oyo babomaki ye lobi.
Ni shofere mwenye amekufa après ile attaque, après pillage ya Bakodeko mu RN27. Sasa FARDC, polisi ilienda saidia kutosha maiti ya ule Msomalia, baitie mugari ya kwenda kwabo comme ça barudie bairudishe Kenya, sababu Kenya njo kwenyewe shoferi alitokea. Bashoferi munajua kama analeta mamizigo bakutoka Kenya, Tanzania, Zambia na mafasi ingine ya mingi. Sasa anakufia pale, naomba bandugu yake bamurudishe kwabo. Njo FARDC na polisi ilienda saidia kufanya mchakato wa kumurudisha kwabo, njo bapata gari ya bandugu yake, njo unaona biko natosha maiti. Tumekata video, video imekuwa mrefu, hatukupenda tuoneshe ile partie sababu YouTube pia kuna maconditions za mingi. Kuko révélation ya kiongozi mwa wa M23. Huyu kiongozi wa M23 anafanyaka bitu chini chini, hapendake bamutaye, sababu anasema mukinitaya anaweza kuwa mu danger, banaweza kuniua. Asa huyu mutu anasema kama bazalendo benye baliingia mu Bukavu habakwa ba vrai bazalendo. Bazalendo benye baliingia mu Bukavu jana ni bazalendo benyewe M23 njo ilitengeneza juu ya kuonesha communauté internationale hii deal ama accord de paix yenye ko signé mu États-Unis d'Amérique ikufe, sababu itaonekana kama Kongo ama gouvernement ya Kinshasa njo kunatuma bazalendo bende kubaattaquer, wakati unajua FARDC haipikane, iko na respecte cessez-le-feu juu ya ile maaccords ya Doha na États-Unis d'Amérique. Sasa abo kwa kuwa biko natafuta mastratégies accord isikuwe, inchi ibakie tabani, baone kama batapata nguvu ya kwenda kunyang'anya, kufukuza gouvernement yenye iko. Nawaza mulisikia kunini ku communiqué ya Lawrence Kanyuka, wanasema kama iko gouvernement illégitime. Sasa kwa kuwa biko nataka pamoja na Kabila banataka kwenda kutosha gouvernement illégitime, bo batie yabo légitime yenye président atakuwa Kabila. Sasa njo biko natengeneza zile mambinu juu communauté internationale ione kama ni kweli Congo inavunja cessez-le-feu, inaanza tuma ba tuseme basoda yabo na bazalendo banaenda kuattaquer M23 wakati tuko mu cessez-le-feu, njo bafa nini, bastopper ile mazungumuzo ya États-Unis, ile madeal ya minerais contre sécurité ikuwe stoppée juu abo bapate nguvu, Rwanda ibasaidie bende bapigane kule, bende batoshe gouvernement illégitime, batie yabo ya légitime. Hii ni révélation ya kiongozi wa M23, lakini sasa hakuna mwenye anajua ukweli. Benye banajua ukweli ni bale bazalendo benye balishuka, njo banajua ukweli kama abo ni bazalendo benyewe M23 ilitengeneza wala ni bazalendo ba ukweli benyewe tunajua, sababu mpaka sasa tuko nachunga communiqué yoyote, hakuna communiqué yoyote yenye tumepata ya kutoka kwa bazalendo wala ya kutoka kwa gouvernement. Maana tunaomba kabisa, tunaomba kama viongozi ya bazalendo bametusikia, bamesikia hii sauti, bangetusaidia bafanye communiqué kutwambia kama bazalendo benye balishuka mu Bukavu ni ba vrai bazalendo wala ni bazalendo benye M23 njo iko natengeneza, sababu huyu mutu amepana tuseme ameleta argument yake na kusema kama si munaona bazalendo bakweli njo bale bangoma nzito, bayakotumba, banani bote biko pale Uvira habashuke, na bengine bakweli njo biko napigana kwa hii materritoire huku Makatana kama na wapi na wapi, lakini aba mubaulize balitokea wapi? Ni bazalendo benyewe M23 yo peke njo ilitengeneza, njo maana ulibaona balitamba mubukavu we habakubaatake, balichunga busiku, hata ile masasi yenye lilia busiku. Huyu bwana anasema ilikuwa tu ni théâtre kuonesha bakongole kama ba M23 balikuwa attaqués na bazalendo, lakini bazalendo benye balishuka mubukavu ni bafaux bazalendo. Hii ni révélation ama ni bitu byenyewe mutu mmoja wa M23 iko naambia batu, lakini apende kumutaya jina. Njo shida yenye iko. Njo maana tunaomba bazalendo kama bangetusikia vraiment, bangetusaidia kukuwa na communiqué wakati vitu vya hivi binatokea. Groupe yenye inafanya bitu ina communiquer kanyuma, ina revendiquer, inasema ndio ni sie njo tulituma batu wetu bende bafanye kama ni patrouille, kama ni patrouille de reconnaissance, kama ni nini, comme ça population ikuwa na yua, tusikuwa na bakia mu confusion. Na hii mimi naongea hapa si ya confirmer, si confirmer, lakini Na informe bitu vyenye kiongozi moya wa M23 anasema. Sasa ni sie bakongole, sie bote tuikale tuangalie aba bazalendo benye balikuwa mubukavu ni bazalendo wa kweli wala ni babongo, kufatana na hii information yenyewe huyu mtu wa M23 anatoa. Unayua aba barebele bo banakuwa biko na mastrategie zabo zenye bako natumikisha, tantôt za kudanganya batu, tantôt za kusema ukweli, hatujue, lakini ni information tu yenye mimi naleta yenye yeye ameipana na mimi naileta gisi yeye ameileta. Kitu kikubwa sana ke tunapasha kufanya sie bakongomani ni kuchunguza tuone kama ni bongo wala ni ukweli, juu unayua bongo pia iko natembea sana, na tuko naambia batu kama kuko media hapa yenye napewa pesa juu akuwa nadanganya kuvuruga esprit wala akili ya bakongole, manake kubavuruga kabisa baishi na wasiwasi kila wakati. Naomba kuwa makini na mainformation juu information zinakuwa mingi situ. Unayua hii nchi yetu ni nchi yenyewe kwa sababu vile mwanamke wa mzuri sana mwenye kila bwana anapenda alale naye, njo sawa na hii Kongo. Unaona sasa, bengine bako napenda njo bamunyanganye kwa kinguvu, habamupe kitu, lakini banapenda ba nini bamukamate kwa kinguvu, njo problème yenye iko. Habapende kufanya, habapende kunégocier. Wakati unataka mwanamke unanégociaka, njo unanégociaka. Kama ni malaya mutanégocier bwana, ni utanipatia ota, okay, munasikilizana munaenda. Lakini aba bo banapenda bamkamate kwa kinguvu, njo kwenyewe bitu biko mpe nguvu, bitu biko shida. Unaona batu banapenda mali yenye iko ndani ya Kongo, lakini abapende bakongole. Bakongole njo bichuchu, njo biolewele, o amuna akili, o muko babumbafu, nyie amuwezi weza kuongoza bilienda bili, mambo mingi banaongea, kututukana, kutucritiquer, kutuhumilier fasi yote. Juu ya nini? Juu ya mali yenye iko ndani ya nchi yetu. Batu banashindwa kuvumilia na kutosheka na yenyewe biko nayo ndani ya nchi yabo. M23 inafanya bombardement ya grave Rutshuru ku chefferie ya Bwito. Mercredi le 13 août 2025, M23 ililamukia ikenda kuattaquer bazalendo ya General autoproclamé Dominique Ndaruche. Amebaattaquer pale, manake bamefanya bombardement ya grave yenye inaingiza population ya ile maeneo muwasiwasi ya mingi sana. Lakini aba bazalendo ba CMC bare FDP bamesimama kidete kabisa, banasema e bwana, habata batosha mwa ile maeneo yabo. Njo saa hii niko nakwambia bado vita inaendelea depuis mercredi, vita kubwa sana iko naendelea kule depuis asubuhi ya mercredi. Hii vita iko napiganiwa mu mwingine yenye banaita Kiyeye katikati ya M23 na bazalendo ya Monsieur Dominique Ndaruche, general autoproclamé Ndaruche, batu ya CMC bare FDP njo benye bamekiwasha kule na M23 vibaya. Donc M23, selon information yenye natoka kule, asema bo balianza tu kubombarder parce que bonjo balienda kuattaquer bazalendo kule, baliwazia kama banatupatupa bombe vile njo itafanya bazalendo wamekimbia, lakini bazalendo banasimama kidete kabisa ile localité ya Kiyeye. Kiyeye na hii Kiyeye ni mwingine yenye banasema iko maquinzaine kilomètres hivi na Nyanzale. Sasa bombe ziziko napigiwa pale Kiyeye na benye biko kule Manyanzale bote biko nazisikia, manake zinafanya batu bako muwasiwasi ya mingi, maactivités ya kila siku haikufanyika juu ya nini? Bombe ziko mingi zinaingiza batu muwasiwasi. Kienda mu territoire ya Walikale, mu groupement ya Waloa Yungu, secteur ya Wanyanga, batu banaingia wasiwasi sana kuona M23 inakuya kufanya maposition ya mupya, manake inakuya kutia maposition ya mupya karibu na Ngenge mwingine yenye banaita Ngenge. Donc Ngenge iko karibu ya Buhimba, Ngenge, Kimua. Musisahabu kama siku zinapita, wiki moja na nusu inapita, M23 ilingiaka mu embuscade ya bazalendo pale Buhimba, gari zabo zikalunguziwa pale na bakapoteza basoda yabo ba mingi sana mwa ile mwingine ya Buhimba. Sasa hapa sasa hivi bameenda kutia maposition ya mupya na hawa basoda ya M23 banatokea mwingine banaita Kashebere. Kashebere ko mu territoire ya Masisi, njo kwenye aba M23 banatokea, banaenda kutia position yabo ya mupya karibu na Ngenge ku groupement ya Waloa Yungu, secteur ya Wanyanga. Sasa population inaingia na wasiwasi ya mingi sana, wanaona Hapa maana yake wakati yoyote vita inaweza tokea. Na hii maeneo ya Buhimba, Ngenge, Kimua, FARDC kukule. Sasa nabo bako nazidi kwenda kusogea, biko ba kwanza kuaccuser FARDC kusema FARDC njo kuna baattaquer, lakini hapa we mwenyewe unaona kama bako nazidi kusogea. Donc kwenye banaenda tia position zabo karibu ya FARDC, manake hivi banataka kurenforcer, utasikia siku kidogo banaenda kuattaquer. Manake bo banaenda kuattaquer tu na habaya baattaquer déjà, utaona bo banaenda kuattaquer. Après kuattaquer, bakisha attaquer banakuwa ba kwanza kulalamika, oh, communauté internationale, si munaona gouvernement illégitime inavunja cessez-le-feu nini na nini. Njo shida yenye iko. Batu biko muwasiwasi kwa hii maeneo sababu position zabo banazitia kumo Machumbi. Hii Mo Machumbi ni mulima wenye uko karibu na hii mwingine ya Ngenge. Sasa population déjà ile présence tu ya kuona batu banaenda kufika pale déjà bamwa baishaanza kukimbia, banaenda mbali, donc mbali kule banaingia kule Walikale mbali, juu abawezi rudia Masisi kwenye hawa batu biko. Sasa kumo Machumbi, ye mulima banaita Machumbi, njo kwenye bameinstaller ma position zabo za mupya, na population bamwa banaona habatachunga vita itokee, sababu biko najua gisi batu biko nakufa. Njo déjà ile tu kuona hawa batu banaanza kuinstaller ma position yabo kumo Machumbi, direct population nayo inaanza funga mamizigo, inaanza kukimbia. Donc banasema habatachunga, manake arrivée aba batu kule inaenda kuingiza batu mumashida, sababu batu banaacha makao yabo, banakimbia kwenye banakimbia, abajue vitu vitakuwa je, banaacha mashamba yabo juu ya nini? Information yenye natoka mwa ile ma localité yenye ba M23 balisha kamata, banasema kama ni information ya mubaya sana, sababu batu wa société civile biko nasema banatumikisha batu sawa banyama. Maana yake biko nafanya bakifika ndani ya localité, salongo yenye biko nafanyisha batu ni kubatumikisha kazi sawa batumwa, kubachimbisha vile bishimu byabo benye banaendaka na fichama fichama amo, kubakatisha mamiti, manake kubatumikisha makazi moya ya grave, zile makazi za kinguvunguvu. Tena mwa ile makazi biko na batumikisha, bachague mkubwa wala mudogo, muzee wala nani, bo biko natumikisha kila mutu, na kitu kenyewe kiko na ingiza inquiétude sana mu population ni kuona biko nakamata na bapapa benyewe habajiweze tena, banamukamata kwa kinguvu, banamupiga mafimbo za mingi, banamubeba naye ende abachimbie bile bishimu benye banafichama kamo, banamuingiza mupori ende akate miti ya kufinika bile bishimu. We imagine muzee mwenye hajiweze tena, unamkuta kufamia yake pale, kufamia yake hajiweze tena, hafanyake tena kazi, bafamia yake bako na mchunga pale, wewe unaenda unamkamata, unaenda kumtumikisha kazi kwa kinguvu, kuanza kumkatisha mamiti huku. Unaona kabisa hata nyie wenyewe mko nasema bakombozi, kama njo bakombozi yenyewe, hata bukombozi yenu vraiment ile ni bukombozi tena. Munafanya batu banakosa amani. Arrivée yenu, manake présence yenu inafanya batu banakosa amani. Batu biko navumilia tu, lakini haiko kusema batu biko naishi kusema juu ya upendo wenyewe biko naona sema tuko stable juu tuko na gouvernement mwa fulani hapa. Hapana, ni juu tu ya kuogopa bunduki. Basi mwenye kona bunduki, Bangala banasema mtu asimbi manduki batuna kambula na ete utamuuliza ye miaka mtu mwenye kona bunduki sata kuonesha tu hivi una nini, unaogopa unakimbia. Sasa batu ya Ngenge, Buhimba na hii malocalités yote bamingi bameanza kutoka, habakuchunga. Wakati bameona M23 inakuya kuinstaller maposition yabo ya mupya kumo Machumbi, mara mwana abo banasema hatutabakia, bametoka, bameenda, bamefunga mizigo yabo, bamekimbia, hatujua kwenye banaendea, lakini banaenda kule fin fond ya nini ya Walikale. Basi ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa video zetu, kitu nitakuomba tujiabonner banduku, tuwe bamingi, tujiabonner tuwe bamingi, sababu wakati yoyote tutapata neema ya kupata kamera, tutaanza fanya info ya live. Ile info ya live njo yenyewe kila mtu tutakuwa nafanya débat, kila mtu anachangia mawazo yake, sababu hii ni chaîne ya bazalendo, ni chaîne ya bapatriotes, ni chaîne ya bakongolais. Na tuliamua kabisa kufanya info ya Kiswahili kenye tuna maîtriser kabisa, hata kama bamoa inakuwa ni domo, sababu hapa kwetu Kongo iko sa batu biko na maproblèmes mubichwa. Useme français o lugha ya batu, Useme anglais oh hivi na hivi. Tunafanya information ya Kiswahili kabisa, tena Kiswahili kietu, hapana hapana kile kia kuchanga changa na mabiswahili vya Tanzania kama vya wapi. Jua nini? Kila mtu mwenyeko hapa kwetu Kongo asikie. Tena inakuwa problème. Haitaacha tusiendelee, tunaendelea sababu kuko batu ba mingi benyewe habayo ile mafrançais na maanglais, banafataka information ya Kiswahili kya kwetu Kongo hapa kwa hii chaîne yetu ya New Congo App, Congo Info 75, banafataka information yenyewe inasikilika tena ya kweli. Maana naomba bakongomani tujiabonner, tujiabonner, tujiabonner ba mingi. Usione video bila kujiabonner, ndugu yangu. Ona video na ujiabonner direct, comme ça tuwe ba mingi. Very soon, wakati neema ya kupata kamera itapatikana, tutakuwa naenda live. Ile live tutakuwa nachangia, kila mtu anachangia mawazo yake juu ya nchi yetu. Bloqué juu ya kamera, najua kamera itapatikana tu, Mungu anajua gisi ataileta malgré bitu bikingali nguvu. Kamera iko chère sana, kamera iko $1200. Kamera iko $1200 na pesa tulishaipata iko $38. Donc tungali mbali sana, ndio maana tunabiacha kwanza. Mungu yeye peke atajishughulikia siku yenyewe atataka, na hata kama ikitokea hii ya kukufa yenye tuko natumikisha ikikufa, tutapotea kwa muda, lakini tutatafuta njia yenye neema itapatikana, tutapata tena kamera, tutarudia sasa na nguvu mupya. Juu kupotea kwa muda hayakuwa kupotea lote lote, itakuwa kupotea juu ya kamera, sababu kweli kweli kamera inatusumbua na difficulté yenye tuko amo hairuhusu sie tupate kamera ya nini ya $1200. Mais hakuna shida, Mungu anajua nini atafanya. Kama Kongo ni yetu, neema itapatikana, kamera itapatikana. General Eddy Kapend Lubumbashi anapana ordre ya kupanga basolda kuma lieu stratégique yote na kubatia en alerte. Sana information yenye natoka kule, inawezekana attaque inaweza kutokea ya kuattaquer Haut Katanga wakati yoyote. Na yake kupanga basoda bakuwe tayari wakati yoyote, na bamepangiwa Kasumbalesa, Likasi, Kipushi, Kolwezi, route Kasenga, njo kwenyewe ordre inatoka basoda bakuwe déjà mu standby, manake balishapangiwa kwa ile maeneo yote yenyewe tumeisema pale, sababu njo yenyewe ko muliste ku liste yenyewe information yenyewe kona circuler inasema siku zinapita, bamekuwa na mwakize ancien président wa Congo Joseph Kabila na John Numbi kama bako na préparer na balisha former basoda mafasi mingi mingi Zimbabwe, sijue kama na mainchi gani gani ile bote biko na shuka. Maana yake wakati yoyote nye batabambia baattaquer, bataattaquer Katanga na bataingia, na sitabadanganya, vitu vikikuwa vikitokea vraiment, sijue peut-être armée yetu tunjo ifanyishe nguvu, ifanye nguvu bisitokee, babazibie ile attaque yabo ikuwe stoppée, sababu bakisema baingie, sitabadanganya, bakatange ba mingi donc balisha kuwa convaincu na hii mambo yabo ya ba M23 ba mingi, sitabadanganya, tuko na basikia, hata kama ba mingi batasema mi nasema mbaya, siseme mbaya, sababu tuko naona ba mingi mu réseaux sociaux biko na défendre Kabila, bako na mudéfendre, donc biko na défendre hii mauaji iko napita comme si bo habaone, comme si bo haiko bakongole. Unaona, bako na mudéfendre sana, bana mudéfendre John Numbi sana, na bako tayari kama hii rébellion ya mupya itatokea ngambo ya kule, vraiment bamingi bataadhérer juu tuko na basikia. Msisababu kama umwe anatoka mukupana ordre yeko Lubumbashi, anapana ordre manono asa mwanze kuua bakasai bote, mu batu ya ANR mubakate kichwa, bapolisi bakibafata mubakate kichwa. Unaona bitu biko très compliqué vraiment. Kama kuko fasi kwenyewe bakatange batanisikia mubaya, banisamee, lakini ukweli njo ule juu tuko na basikia mu maréseaux sociaux.
Tumekuwa na